Cha kufanya hapa, kwanza ifikapo jioni uje uoge dawa. Alafu mimi Kimwaga nije nipambane na hivyo vitu kuvitoa na kumtoa Mayasa katika mwembe.
Haina shida. Sasa umeniambia nije usiku. Sasa sijui muda gani.
Ikifika kuanzia saa moja moja giza lile limeingia. Kuanzia muda huo, muda wowote unaweza ukaja. Haya.
Sawa, nimekuelewa mzee.
Karibu sana.
Kwenye naona sasa hivi mshakuwa kubwa, si ndio? Au nyumbani kwenu huko mama yenu ndo alivyowafundisha? Yaani mimi naongea hili na nyinyi mnafanya hili. Niliwaambia nini mimi hapa kuhusu swala la kutoka? Niliwaambia nini? Naondoka hapa nimeambia msitoke, mbaki hapa hapa. Mmeingia ndani, mimi nimetoka na nyinyi mmetoka. Kwa hiyo nyinyi mnielewi, si ndio?
Lakini mjomba, shangazi alisema ataongea na wewe ndio alitaka tutoke.
Shangazi nani? Nimeshatambulisha shangazi yenu hapa. Nimetambulisha shangazi yenu. Mtu yote anakuja shangazi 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 nani? Kwa nyinyi mnashindwa kunielewa mimi ninachokisema, si ndio? Uwe shangazi ambaye mnamjua nyinyi ndio mnamfuatisha, si ndio?
Lakini anko, anti alituambia kuwa anataka kupumua mioyo mara moja alafu tunarudi.
Anti nani? Mimi namwambia nini? Wewe unasema nini? Anti mimi nishatambulisha shangazi yenu. Nyinyi mnaweza mkasema watu wote ni majini hapa kijijini.
Majini? Ina maana unataka kuniambia huyu dada ni jini?
Hamna. Sijamaanisha hivyo. Lakini
Anko, kuna kitu nakificha. So bure. Tangu tumefika hizi njia za kona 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 hizi sizielewi kabisa kwenye kichwa chako. Si tuambie tu kwetu juu anko. Hizo njia za kona kona utapita mpaka lini? Tangu tumefika hizo habari za majini haziishi kwenye akili yako. Kila muda majini, kila muda jini. Sasa tuambie tu kweli, si tuelewe tunafanyaje, tujikizi vipi na hicho kitu.
Kweli mjomba. Maana tunaishi kwa woga sasa.
Nataka kweli. Sasa subiri niambie kila kitu. Yule mwanamke ambaye anaifanya nyinyi shangazi yenu, yule sio mtu mzuri. Yule ni jini. Amelaaniwa kabisa. Yaani hafai kuiga hata kidogo na jamii. Na hapa kijijini anaogopeka kama ukoma. Na shangaa nyinyi mnamzoea zoea eti shangazi.
Mjomba, ina maana unataka kuniambia Rushaina ni jini?
Unajibu au unauliza swali?
Sasa anko, kama ulikuwa unajua kabisa Rushaina ni jini, kwa nini usitaki tuambie kabisa tangia muda kwamba msikae karibu naye wewe ni jini? Anajenge tuzuri ungefanyaje?
Subiri kutokea ndio utaelewa na maanisha nini.
Na wewe ameshakwambia sio anti.
Na mbona ulikuwa unamuita anti?
Wewe subiri. Siku nitakupiga mibao ndio utajua mimi nasema nini.
Rushaina, hapa ni wapi uliponileta?
Hapa hii ndio himaya yetu tukufu.
Kwa hiyo siku yoyote, muda wowote, saa yoyote, ukiwa na shida, ukiona mtu kakusumbua, ukiwa unanihitaji mimi, basi unafika tu sehemu hii.
Alafu isehemu kama anaifananisha vile naiotaga sana kwenye ndoto zangu.
Hata uifananishi, kwa sababu mimi huwa nakusafirisha kifikra. Kwa hiyo nakuletaga hapa. Kwa hiyo wewe siku yoyote, muda wowote, ukihisi umenimisi, una tatizo, kama kuna mtu kakusumbua, una shida ya kuongea na mimi, au kuna mtu amekufanya chochote kile, labda unakuja hapa. Cha kufanya ili unipate mimi, ukachuma tu hichi kiua, unalishika vizuri mikono miwili, alafu unaita mara tatu. Vile vile kama kuna mtu labda huko amekusumbua, unamleta hivyo hivyo, unakuja unachuma ili ua, unamwambia niite tena mara tatu, mimi nitatokea.
Tatu.
Kwa hiyo karibu.
Kwa hiyo Rushaina, nikikuhitaji muda wowote na wakati wowote, nije eneo hili na nikuite kupitia hili ua.
Alafu nimekumbuka kuna sehemu natakiwa niwahi.
Wapi huko?
Kuna mtu amekuja, nataka nikamuone. Kwa hiyo sinaweza kukuacha.
Sawa, nashukuru.
Aya, kuwa na amani. Aya, ubaki salama.
Rushaina! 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 Rushaina!
Abe. Haya, kuna nini tena?
Amna, nilikuwa na testi mitambo tu, maana nilikuwa siamini.
Kwa umeiamini?
Sasa hivi naamini.
Washemeji.
Habari zako?
Safi, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Kwema lakini washemeji.
Bwana, huu ujio sio kwema. Hivi bwana shemeji, mimi naye tuna ugomvi? Mimi naye tuna shida gani? Eh? Hivi unawezaje kukaa na mke wa mtu bila ridhaa ya mume wake? Tena hapa kwenu siku tatu. Iko sawa hii kweli? Eh?
Umeshinda hata kunipigia simu basi. Unijulishe kweli? Bwana shemeji.
Ah, Bwana Shemeki, mke wako Mayasa sio?
Ndio huyo, namaanisha huyo mke wangu Mayasa. Eh? Nisikize nikwambie bwana shemeji. Yaani mimi nimekuja hapa sina mambo mengi sana. Wala sitaki shida na wewe yoyote ile. Sawa eh? Ninachotaka hapa ni hichi kimoja tu. Namtaka mke wangu.
Hivi nimwambie kweli Mwasha mke wake yuko ndani ya mwembe? Hapana, Mwasha hapasi kujua. Hii itabaki ni siri ya familia. Lazima nipambane kadri ya uwezo wangu. E Mungu nisaidie. Bwana Shemegi, mke wako hapa hajafika.
Sasa nataka kuamini kwamba wewe na dada yako mnashirikiana. Lenu ni hili moja. Yaani mimi na ushahidi tosha. Yeye mwenyewe kwa jeuri zake amenitambia kabisa ni kwamba nipo kijijini na hata picha amenitumia akiwa maeneo haya. Eh? Anapiga video call anaonyesha yuko maeneo haya. Alafu sasa hivi ananiambia eti hayupo. Hivi no, nisikize nikwambie bwana shemeji. Ungenipigia hata simu tu. Au labda ungejua mimi na shida gani na mke wangu, nini kimetokea mpaka tumegombana labda na amekuja huku, ungefahamu hilo. Lakini hujataka kunipigia hata simu. Sasa sikiza nikwambie. Namtaka mke wangu na najua yupo humu ndani.
Utoe ndani.
Jafari, nakuja hapa kwa mara ya mwisho. Sitarudia tena kwenye hili. Naomba kwenye masuala yako wewe na Mayasa usinihusishe tena. Umesikia Jafari? Huwezi kana mshutumu mke wangu kumpoteza Mayasa. Eh? Umeenda kumtafuta kwa Isiaka huko. Umeenda kumwangalia kwa mabwana zake huko. Sasa sikiliza Jafari, sitarudia tena. Naomba umpe heshima mwanamke wangu. Sitaki umsingizie kwenye kesi zenu za kipuuzi. Jafari, kama nataka mimi nawe tuvunje undugu kisa hili swala, mimi nipo tayari fresh tu. Umesikia? Usikie dada yako kapotea kwa uzembe wako afu unakuja kumsikilizia mwana.
Ah, washemeji, habari yako?
Safi kwema.
Hapa sio kwema. Sio kwema. Hem, niambie nini kinachoendelea? Umesema mke wangu Mayasa amepotea?
Bwa shemeji. Hajakwambia alotokea hapa nyumbani? Eh? Hajakwambia alimkuta Mayasa?
Sikia, yani sitaki mauzauza. Mimi naona mnanichanganya. Nisikia bwana shemeji. Hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Namtaka mke wangu niondoke naye. Sawa eh?
Mbona nichanganya? Bwa shemeji. Hajakwambia
Kelele wewe. Kai, unaongea vitu gani? Eh? Hivi unajua uko sahihi kabisa unachokiongea? Nisikilize Kai. Nishakukataza kufika hapa kwangu. Wewe unafuata nini kwangu? Mimi na wewe udugu nimeshakataa, udugu sina. Nini unang'ang'ania? Wewe kaleta uloso na kinyamkela chako hicho. Lakini sio ujinga unaoniletea mimi hapa.
Bwana shemeji, hem sikiza nikwambie. Naona kama mna sikiliza nikwambie bwana shemeji. Mimi ugomvi wenu mimi haunihusu. Sawa eh? Na kama mna maneno mimi hayanihusu. Hem nisikizeni. Nipeni mke wangu mtoeni ndani niondoke naye. Sawa bwana shemeji?
Bwa shemeji, Mayasa amepotea. Hajakwambia lojiri.
Wewe vipi wewe unaongea vitu gani wewe? Unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani?
Bwana Pweza. We Pweza we.
Oa mkulu.
Kimwaga.
Nakuja.
Ah. Bana vipi? Mbona saizi uko ndani?
Sasa unaelewa mazingira ya jana usiku.
Mambo yetu yale. Ah, wewe wa moto. Sasa bwana wewe, mimi nimekuja hapa. Lakini mimi kuja hapa nina shida. Wewe unajuaga mambo yetu.
Yeye nakuelewa.
Tunaupigaga mwingi pale katikati pale.
Kama yele vile.
Sasa hapa katikati hapa kuna yule bwana yule mwenye kiuwalaza yule.
Jafari Super.
Jafari Super. Yule bwana mimi alinifuata.
Kanambiaje? Ndugu yangu bwana Kimwaga, mimi dada yangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa sijui kaekwa kwenye mwembe, sijui kwenye mbuyu, sijui kwenye mnazi, kwao anataka mimi nikamtoe. Na kama unavyonijua mimi ndugu yako bwana Kimwaga, mimi sina uganga wowote, zuga tu. Mambo mengi na mimi riziki yake naitaka, yani hela ile naitaka. Kwa sasa nikaona mimi wewe ndugu yangu tumefanya mambo mengi mimi na wewe. Kwa nini? Unakimbia unaenda wapi?
Mzigo baba.
Sasa wewe ukubwa wote wewe mtoto wa kiume unajua. Sasa huu bwana huu nataka pale ukaufukie pale. Pale kwa Jafari Super pale kuna ule mwembe ule mkubwa ule. Nataka huu mzigo ukauweke pale chini pale. Uufukie vizuri. Si ushanielewa hapo eh? Lakini sasa uhakikishe unapoweka huo mzigo uniwekee na kialama kwamba Kimwaga nitazunguka, lakini najua mzigo uko pale umekaa pale.
Ila ndugu yangu, wewe mwenyewe Jafari Super si unamjua ndugu yangu?
Namjua
Asa ndugu yangu akinikamata mwanangu, si unaniponza sasa mwanangu.
yule bwana, usimuogope kwa sababu usiku wa leo nimemwambia aje kwangu kuoga dawa. Kwa hiyo anapokuja kwangu kuoga dawa ndio nafasi ile leo unaitumia wewe kwenda kuweka huo mzigo. Wenyewe wanakwambia one chance, sio one goal, one number.
One go.
Hiyo one chance one number, so one goal. Kwa bwana wewe zingatia hivyo. Kwa katika maokoto yetu yale, mimi nitakuja nitakuzingatia.
Hapo hapo ndugu yangu kwenye maokoto. Unakumbuka siku kwa mzee Mavuge?
Nakumbuka kule.
Ukitaka kuniulisha ndugu yangu. Wewe unaniambia niweke pale mzigo afu mimi najifanya mchai na nasa pale timela hiyo anataka kuniua ndugu yangu.
Wewe umekosea. Siku ile wewe ulibugi mwenyewe. Nilikwambia kabisa nenda moja kwa moja kwa kina hawa Machila yule. Sawa, ukaeke huo mzigo, alafu baada hapo wewe kaa juu ya bati. Wewe ulienda kukaa wapi? Katikati ya uwanja.
Wewe si ndio ulivyonielekeza ndugu yangu?
Baba wewe, mbona hivyo? Sasa hebu tuachane na hayo mambo. Sawa, yale yashapitaga yale. Zingatia huo mzigo leo. Kauweke sehemu salama, ila nakusisitiza tena mara ya pili. Hakikisha unavyouweka huo uniwekee na alama. Kwa mara hii kuwa makini tu.
Baridi mkulu, mimi nimekuelewa. Mimi nitanyoosha lula.
Au sio? Ana kukubali wewe.
Pamoja mkulu mwenyewe kwa nifasirie mazingira hapa. Digli.
Basi poa, mimi naomba niondoke sasa.
Inshallah.
Hey, hey. Zingatia maokoto. Bosi, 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 nipe pesa zangu. Aya, ai, zingatia maokoto.
Oa, vipi tena ndugu yangu, mbona kuja kuja unaimba? Eh? Umeona nini hapa?
Ala, ndugu yangu, nimeona kitu ambacho kinastahili kuonwa. Nimeona huko.
Oa babu, usifuatilie maisha ya watu hapa mjini. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Oa wewe manga.
Ala babu, chunga tamaa mbaya. Angalia na mtu wenyewe unaenda kumfanyia hivyo babu. Ala kabisa mnaenda kulitania jini. Ala jini yule atakulamba nywele hizo kwenye akili zako. Yayu. Unabaki huna nywele hata moja. Wewe hapo. Atakupiga mbumbati yule kwenye akili zake, akupiga ke. Hii inakuwa huku na huku panakuwa huku. Yaani hapa huku.
Oa wewe. Fuatilia maisha yako. Na hii siri najua mimi na wewe. Ole wako mtu wote hapa kijijini ajue. Nitakuumiza manga.
Ala babu, alifichiki oh, alifichiki pembe la ng'ombe itadhihirika hapo hapo wakati mshatoa boko lenu. Je, mnasema hiyo hapati dawa.
Oa wewe. Nimekwambiaje? Sasa hivi naomba ujichenge. Potea wewe.
Yaani nimesikitishwa sana sana na ugomvi ambao nimeukuta hapa. Yaani mimi najua nimekuja hapa sitaki kuona hayo maugomvi yenu. Eh? Kikubwa nataka nifahamu tu mke wangu ameenda wapi. Unaelewa kai. Nimpate mke wangu niondoke naye.
Bwana shemeji, awali ya yote nakushukuru sana kwa kuja hapa kijijini. Na umekuja wakati mwafaka kabisa, kipindi ambacho shemeji yako nataka kuoa. Eh?
Okay.
Nataka kuweka jiko ndani bwana shemeji. Ila kuhusu mke wako, Jafari anajua kila kitu.
Anajua kwa mke wako anatembea na Isiaka na inawezekana huko ndo alipopotelea. Mimi nachokushauri bwa shemeji, mbane Jafari atakwambia kila kitu kuhusu mke wako. Yeye ndo atakuwa anajua alipo.
Wewe unasubiri nini hapa? Naongea na wewe Kai, unasubiri nini hapa? Mimi na wewe ndugu tumeshakataa. Na nilishakwambia hapa kwako usifike. Hapa unafuata nini? Kai, nitakupasua. Kai, unanijua vizuri tu. Utanipa kesi Kai. Wewe toka. Toka Kai. Ondoke. Ondoka.
Okay. Sikiliza Kai. Naomba uende.
Bwa shemeji, usijali, mimi nimekuelewa. Jafari, unachokitafuta utakipata.
Toka hapa. Utanifanya nini? We mpuuzi nini wewe? We mtoto mdogo wa juzi wewe. Kitu gani utakachonifanya mbwa wewe?